Mwanaume wa Pakistan anayedaiwa kuwa na uhusiano na Iran ameshtakiwa kwa njama ya kutaka kufanya mauaji ya kisiasa kwenye ardhi ya Marekani, ikiwemo uwezekano wa kumlenga rais wa zamani Donald Trump. Kesi iliyoelezwa na idara ya sheria Jumanne inakuja miaka miwili baada ya maafisa kuvuruga mpango mwingine ambao walisema ulimlenga mshauri wa usalama wa taifa wa zamani wa utawala wa Trump, John Bolton. Asif Merchant alisafiri kwenda New York mwezi Juni kwa lengo la kukutana na wanaume aliokuwa akifikiria kuwaajiri kufanya mauaji hayo, hata kulipa kiasi cha dola 5,000 kama malipo ya awali kwa watu wawili ambao walikuwa maafisa wa utekelezaji wa sheria waliovaa nguo za kawaida, maafisa wa shirikisho walisema. Alikamatwa mwezi Julai alipokuwa akijiandaa kuondoka Marekani baada ya kuwaambia wanaume hao kwamba atatoa maagizo zaidi ikiwemo majina ya walengwa waliokusudiwa mwezi Agosti au Septemba baada ya kurudi Pakistan. Nyaraka za mahakama hazitambulishi walengwa wote wa uwezekano huo, lakini maafisa wa Marekani walikubali mwezi Julai kwamba tishio dhidi ya maisha ya Donald Trump kutoka Iran lilipelekea kuimarishwa kwa ulinzi siku chache kabla ya mkutano wa Pennsylvania ambapo Trump alijeruhiwa na risasi ya mshambuliaji. Ufyatuaji huo wa risasi wa Julai 13 uliofanywa na kijana mwenye umri wa miaka 20 kutoka Pennsylvania haukuhusiana na tishio la Iran, na kukamatwa kwa Merchant hakuhusiani na jaribio la mauaji ya Trump, afisa wa utekelezaji wa sheria alisema. Lakini kiapo cha wakala wa FBI kinaonyesha kwamba Merchant alikuwa na mawazo ya viongozi wa sasa au wa zamani wa ngazi ya juu kama Trump. Alimwambia mshirika ambaye alikuwa akishirikiana naye kwa siri na utekelezaji wa sheria kwamba alitaka mtu wa kisiasa auawe, madai alisema, akichora kwenye leso michoro tofauti ya jinsi mlengwa anaweza kuuawa na kuonya kwamba kutakuwa na ulinzi kila mahali. Maafisa wa Marekani wameonya kwa miaka mingi kuhusu hamu ya Iran kulipiza kisasi kwa mauaji ya mwaka 2022 ya Qasem Soleimani aliyekuwa akiongoza kikosi cha Quds cha kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Shambulio hilo liliamriwa na Donald Trump alipokuwa rais. Serikali ya Marekani tangu wakati huo imelipia ulinzi kwa maafisa kadhaa wa utawala wa Trump, na mwaka 2022 idara ya sheria ilimshtaki operator wa Iran katika njama iliyozimwa ya kumuua Bolton. Mkurugenzi wa FBI Christopher Wray alisema katika kikao cha Julai cha bunge kwamba serikali ya Iran imekuwa na ujasiri mkubwa na yenye kiburi katika miaka hivi karibuni, na mwanasheria mkuu Merrick Garland alisema Jumanne kwamba tunatarajia kwamba vitisho hivi vitaendelea na kwamba kesi hizi hazitakuwa na mwisho. Idara ya sheria haitosita kutumia rasilimali yoyote ili kuvuruga na kuwajibisha wale watakaotekeleza njama za mauaji za Iran dhidi ya Wamarekani, alisema. Kwa upande wake, msemaji wa Ikulu Karine Jean-Pierre aliwaambia waandishi wa habari Jumanne wakati wa mkutano wa alasiri na waandishi wa habari kwamba Marekani imekuwa ikifuatilia vitisho vya Iran dhidi ya wanasiasa wa zamani. Tunachukulia hili kama swala la usalama wa kitaifa na ndani ya nchi lenye kipaumbele cha juu. Tumelijadili mara kwa mara katika ngazi za juu kabisa na serikali yetu ili kuandaa na kutekeleza majibu ya kina, alisema. Maafisa wa Marekani walimtambua Merchant mwenye umri wa miaka 46 kama raia wa Pakistan ambaye amesema ana mke na watoto nchini Iran na ambaye alisafiri mara kwa mara kwenda Iran, Syria na Iraq. Wakili wa Merchant alikataa kutoa maoni Jumanne alipotafutwa na Associated Press. Baada ya kukamatwa kwa Merchant, waendesha mashtaka wa idara ya sheria walimshawishi jaji kumweka kizuizini, wakiandika katika kumbukumbu ya kizuizini kwamba kabla ya kusafiri kutoka Pakistan kwenda Marekani alitumia takriban wiki mbili nchini Iran. Kutokana na uzito wa mashtaka ya mauaji ya kukodi, mshtakiwa ana kila sababu ya kukimbilia Pakistan au Iran, ikipunguza kwa kiasi kikubwa uwezekano wa yeye kufika kwenye kesi hii iwapo atatoroka. Aliamriwa kushikiliwa baada ya kuonekana mahakamani. Nchini Pakistan, msemaji wa wizara ya mambo ya nje Mumtaz Zahra Baloch alisema aliona ripoti za vyombo vya habari kuhusu kukamatwa kwa mtu huyo. Tuko katika mawasiliano na mamlaka za Marekani na tunasubiri maelezo zaidi, taarifa yake ilisomeka. Tumetambua pia kauli za maafisa wa Marekani kwamba huu ni uchunguzi unaoendelea. Kabla ya kutoa majibu yetu rasmi, tunahitaji pia kuwa na uhakika wa historia ya mtu husika, aliongeza.
Get in the know, come on and get with us. We